Ana kwa ana na Tume ya Kitaifa ya Ardhi wakiomba sauti yao isikike na huenda ipate tiba. Kaunti ya Garissa ina kesi zaidi ya 3,000 za dhulma za kihistoria zinazowasilishwa kwa tume hiyo tangu Septemba 2022. Hamza Yusuf anatuletea simulizi ya uchungu, matumaini na jamii iliyo kwenye ukingo wa kupata haki.
Mkutano wa kawaida wa umma ulikuwa siku ambapo historia ikiingia ukumbini na kuketi pamoja na watu wa Garissa. Kwa miaka zaidi ya 70, wazee wa Garissa wamebeba mzigo wa kufurushwa kana kwamba ni sehemu ya maisha yao, wakishuhudia ardhi yao kuchukuliwa na kuwekwa mabango ya serikali.
Sometimes we have suffered under the independence of Kenya.
Lakini leo walizungumza.
The army took over our land.
Miongoni mwao ni mzee Dubat Ali, sauti yake ikitetemeka kila alipozungumza, si kwa sababu ya uzee, bali kovu za majeraha yaliyopuuzwa kwa miaka mingi.
We have been subjected to a lot of things. Mr. Chairman, sometimes Mr. Chairman, if I can remember what the army did to our daughters and mothers. Mr. Chairman, it was a very painful time, Mr. Chairman. I'm not lying. We have been subjected to bad things.
Alipokuwa kijana alishuhudia ardhi ya familia yao ikichukuliwa kwa nguvu na jeshi. Askari waliotumwa kuwalinda ndio waliogeuka kuwa maadui.
Hii nchi sisi tumekufia.
Hadi leo jeraha hilo la mtesa, kimya cha usiku na nyumba isiyokuwepo tena. Anachotaka sasa ni kutambuliwa na haki kutekelezwa.
The army should be moved from where they are today. Let them go outside the town. They have another camp 8 miles.
Mbunge wa zamani wa Ijara Bi Sofia Abdi pia alisimulia kuhusu kufurushwa kwa nguvu, unyakuzi wa ardhi na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu ambapo haujawahi kurekodiwa wala kutambuliwa kwa miaka mingi. Akiwasilisha ushahidi, Sofia alisema kuwa matukio ya kisasi yalisababisha vifo vya wengi waliokuwa wakijaribu kurejesha ardhi ya mababu zao.
Chair, this is another herder. You cannot count the number of herders who were killed.
Tume hiyo inasema uchunguzi wa kina utafanywa kwa njia ya sheria.
And where there is sufficient evidence, then the law allows us to give certain remedies, which include either returning the land to them or offering compensation in a number of ways.
Na si Garissa pekee waliowasilisha kesi. Zaidi ya kesi 3,000 tayari zimepokelewa na tume hiyo. Hamza Yusuf, KTN.
Ripoti mpya ya Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu KNBS inaonyesha kuwa uagizaji wa magari umefika kiwango